Yo, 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 watagwan, it's your boy Q, you know how I do, Mr. Dem Boy Kila T. E bana, mimi naitwa Q, unaweza kuniita boy au msafi, mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi. E bana, nikusanue tu, hii inaitwa Planta Media. Ni wale jamaa ambao wanakupa exclusive, wanakupa habari nzuri, nini kinachoendelea, nini kinachofanyika, wale wasanii unaowapenda na wale usiowapenda pia, zile habari ambazo zimejificha undercover, ni chini ya uvungu, wanakuletea. Usitoke, usiache kulike na kusubscribe kwa sababu hawa ndio Planta Media.
Vipi?
E bana, mimi niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Niseme namshukuru Mungu. Kuwepo hapa tu nafikiri ni fursa ya kuona kwamba bado Mungu anataka niwe bilionea. Kwa sababu Mungu anapokupa pumzi, jua kwamba ni ishara kukuonyesha kwamba kesho unatakiwa uwe bilionea ukiwa tu na hii pumzi. Wako watu matajiri ambao sasa wanasikitika ni kwamba ningepata pumzi ya ule mshikaji ambayo ndo ninayo mimi. Kwa Mungu kunipa nafasi nahitaji kusherekea. Mimi nakuaga nasherekea kila siku, sina birthday.
Bwana, tusikiza ngoma ya Baba Levo na Diamond.
Ndiyo nimeisikiza.
Nisikilize.
Ndiyo.
Kuna mistari mle kama imemgusa hivi Harmonize.
Wewe ulijuaje?
Bwana, nasikia na wengi sana Insta ukiingia ndo unakuta wameposti hivyo afu wameweka na picha ya Harmonize pale.
Ulifanya interview na aliyesema yale maneno akakwambia alimzungumzia?
Hapana. Yaani kwa upande wako wewe ile ngoma unaizungumziaje?
Mimi niizungumzie kwamba ni ngoma kali, ngoma kubwa. Ni moja ya ngoma ambazo zina ndo imeachiwa jana nafikiri kama sikusahau. Zitaenda kufanya vizuri kwa sababu Baba Levo aliyofanya naye hana rekodi ya kufanya kitu kibaya. Aliyefanya ile ngoma, mimi naweza kusema ni moja ya watu ambao leo kesho wanahofu kufanya kitu kibaya, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu kizuri kila siku, hofu yako ni kufanya kitu kibaya, na hicho kitu ndo hofu aliyokuwa nayo Diamond. Kwa hiyo anapofanya kitu akurupuki, anafanya kitu amehakikisha kwamba kipo 100%, kwa sababu msanii kama Diamond ni mtu yupo tayari mrudi studio, achoki kwanza. Ukitaka mrudi studio mara 10 mara 100 ili mfanye kitu kizuri. Kwa hiyo siamini kwamba kitu ambacho akiweka ID yake au identity anahakikishaga hichi kitu kinaenda kuwa perfecto, kwa sababu ni mtu ana hofu sana kufanya kitu kitakuwa tofauti na ngoma anazozifanya kila siku.
Anze kwanza kwenye meno yako hayo. Umegharamikia shilingi ngapi hapo?
Meno bana nisikongopee. Meno ni urembo tu, nimeamua kuweka ili nikiwa nacheka niwe na smile nzuri. Lakini swala la kulipia, naamini niliji kwa kuamua mwenyewe nikalipia. Sasa huyu anayeniangalia hatakiwi kujua, kwa sababu hii ni tabasamu langu na ni mapenzi yangu. Ya nini sasa nimshirikishe kwa anachokipenda?
Wewe ni superstar mzee wangu.
Inachangia pia. Mimi nataka yeye aamini au apende nachokipenda mimi, ila sitaki nimshirikishe kwamba nilitumia milioni 10 ili nimshirikishe kwamba nimetumia milioni 10. Sidhani kama kuna umuhimu. Anatakiwa aone kwamba da, meno uliowaweka ni kitu kizuri, ila sitaki nimuonyeshe navyotumia.
Mmoja kati ya wasanii ambao wameweka meno sasa hivi kwenye muda huu mfupi ni Marioo. Alivyoenda zake South bwana, katia meno akatuambia kwamba kagharamikia milioni 7. Msanii kama huyo ambaye ana kila kitu anakitangaza, wewe unazungumziaje?
Mimi naamini kwamba kwa mashabiki zetu huwa wanatupokeaga tukiwa kwenye situation ya umaskini, na wanatupendaga sana kwenye ile movement ya kutuona sisi ni maskini hatuna kitu. Wanavyoendelea kutusupport ni jambo baya sana kurudi kwao na kuwatambia kwamba nao sasa sisi tunatumia vitu expensive. Kwa sababu kumbuka, anayekusupport ndo tajiri yako. Sasa wewe unarudi kwa tajiri unamvimbia. Ndio maana mwanzo nikakwambia sina umuhimu wa kutangaza meno yangu yana thamani ya kiasi gani, kwa sababu Hawa wananiangalia ndo mabosi zangu. Kwa hiyo mimi nikawatambie mabosi kwamba nowadays natumia vitu vya expensive, haipendezi. Ni kwamba matajiri ambao mnasababisha mimi kuwepo, mchango wenu wa hela ambao mnatoa kiingilio kama Ijumaa, tuna jambo letu pale The Base. Sogeeni, mtaona, nitawawekea ngoma mpya, video mpya. Kile kiingilio chenu haya ni masita, nitaenda kuongeza mengine kwa nguvu zenu, ila sio kuwavimbia.
Tukirudi kwa Cutting Master, ndo manager ambaye anakumanage sasa hivi ama kuna mtu ambaye anakumanage?
Cutting Master ni moja ya familia yangu. Mtu ambaye nafanya naye kazi, ndo tajiri yangu, ndo bosi wangu. Nyuma yake kuna vitu vingi na sio mimi tu, wapo wasanii wengi, na kama unataka kushuhudia fika Ijumaa utakutana na wasanii wengi ambao watakuwepo na wao pia ana mchango nao. Kwa hiyo mi ni moja tu ya familia ambayo kwa sasa najivunia kuwa nao kwa sababu ni moja ya watu ambao wameniwekea sahani, yani kwamba mimi chakula kipo, pambana sasa kula. Sasa hivi napambana mi kula vichwa ili niweze kuujaza kibubu. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye namchukulia, ukiachana na wazazi wangu, ukiachana na watu ambao nawaheshimu, ni watu ambao wananifikiria mazuri. Sasa mtu ambaye anakufikiria mazuri kila siku na akakupa mchongo, basi huyo ni ndugu yako kuliko hata ndugu yako wa damu.
Tukirudi kwenye kuhusiana na kunyoa. Hapa leo tumeambiwa kwamba wewe utakuwa kinyozi wa hapa na ni ya VIP kama sikosei.
Ya, mimi nitakuwa VIP. VIP pia nitakuwa na sekta nyingine ambayo inakuwa ni mobile barber shop. Yaani kwamba tunaweza kutupigia tukakufata ulipo, kwa sababu kuna baadhi ya wateja huwa wanakuwa labda na familia yao, hawataki familia ije, au una bi mkubwa wako hawezi kuja, sasa inabidi sisi tuje. Kwa hiyo inakuwa ni system tu ya kuongea na uongozi na tunaweza kulifanikisha, kwa sababu Cutting Master ipo kwa sababu ya kutoa huduma nzuri na kuwafurahisha wale ambao ni wateja wetu.
Kuhusiana na saluni ambayo ulikuwa unafanyia mwanzo, vipi, ushaikataa tena ama mambo yamekuwa mengi?
Mimi ni mfanyabiashara, nafikiri hilo nilikuwa sijakwambia. Napofanya biashara pia nyuma ya tunachokubaliana kuna mikataba. Kwa hiyo ukinipa mkataba wako wa miezi 3 na mimi naona unachokitoa kinaniridhisha, haimaanishi nitaendelea kufanya kazi mwaka wakati mimi na wewe mkataba wetu miezi 3 umekata. Wale unaowajua niliokuwa nafanya nao kazi tayari mikataba yao sipo nayo tena, ndio maana hujaniona tena nafanya nao kazi. Nao unaniona kwenye familia mpya ambayo ni CMB Cutting Master. Tupo vizuri na tunawaomba wale ambao walikuwa wanahangaika kupata huduma ya Qboy Msafi nao wameelewa wanaipata wapi, na mimi nipo tayari kuwahudumia kwa sababu wao ndio matajiri, mimi ni mfanyakazi tu na nawakaribisha kwa wingi.
Sasa hivi kuhusiana na kuvalisha watu wasanii ndo ushakataa kabisa, uko shama yani?
Maisha ya kuwavalisha watu nilianza maisha yangu way back nikiwa naishi South Africa, nikifanya kazi yangu ambayo mimi ni kinyozi. Watu wasionijua vizuri profile yangu mimi ni kinyozi ambaye kupitia njia kinyozi nilipata nafasi ya kusoma, kujisomesha mwenyewe, kufanya vitu vingi ambavyo nilikuja kuvifanya baadaye, lakini hii kazi ya kinyozi naweza kusema ndo kipawa changu ambacho kimenitetea katika kuniintroduce vitu vyote mpaka leo namjua Qboy Msafi.
Moja kati ya ngoma yako ambayo imefanya vizuri sana huko YouTube ni ngoma ambayo ikaonekana Diamond Platnumz. Tutegemee ngoma yako ambayo unatambulisha kesho kutwa hapa itakuja kuvunja ile rekodi ya ngoma yako ama vipi?
Kuvunja rekodi ni kufanya ngoma kali, na unapofanya kitu kizuri, maskini ya Mungu wa Tanzania wanajua kitu kizuri. Kwa hiyo ukiona Watanzania hicho kitu wamekipa kisogo, jua sio kitu kizuri. Lakini naamini na nawaambia mbele, nimesimama mbele yao, ngoma inayoenda kuitoa Ijumaa pale The Base ni ngoma inakuja kuvunja rekodi na kuweka rekodi. Sitaki kujua kwamba Itakuwa ni zaidi ya ngoma ya nane, lakini ni ngoma ambayo inaenda kutengeneza historia ya ngoma zote nilizozifanya huko nyuma.
Bwana, mimi naitwa Kapai, ni Planta Media. So mimi naomba tumalize mzee wangu.
Mimi niseme tu bana, mimi nashukuru kupata nafasi hii, na ukizingatia watu ambao wanausapoti mziki wetu ni media. Media ni watu ambao wanatufanya sisi tuweze kukutana na wale ambao wanataka kujua nowadays Qboy anafanyaje, lakini kinachoendelea ni kwamba Qboy nipo sasa na CMB ambaye ni Cutting Master, watu ambao najivunia kuwa nao, watu ambao sasa ni moja ya familia yangu. Ila exclusive kubwa ni kwamba nahitaji kumjuza huyo anayetazama kwamba Ijumaa sikai mbali. Mimi natumia Qboy Msafi_TZ, pale utakutana na linki pale, utaona nachozungumza sasa nini namaanisha, kwa sababu kazi nzuri haijifichi bro, ila tukutane YouTube.